Darajani.
Mimi niko tayari kutoa ruhusa ya kunyakua yale ambayo hakika yamepatikana kwenye mitandao ya kijamii leo. Na watu wengi wameandika mambo kadha wa kadha, lakini sisi tumeyachukua machache. Unajua tunapitisha kwanza kuhariri hivi, au sio? Tunahariri alafu tukiyaleta yanakuja yakiwa yamethibitishwa.
Bwana, mimi nimenyakua mtandaoni yako mengi ni kufahamisha juu ya kile ambacho amekitweet Togolani Mavura kupitia ukurasa wake wa Twitter.
Ndio.
Yeye amezungumza pia jambo ambalo kilifikiria mara mbili mbili kwa jicho la tatu. Unajua kuna jicho la pili na la tatu. Bwana Togolani Mavura kwenye Twitter yake leo kapata nafasi ya kuandika hivi: watu hupata wepesi zaidi kukusemea au kukulengesha kwenye fursa pale unapowapa sababu ya kuaminika kwamba hutaenda kuwaangusha imani waliowekeza kwako na heshima waliowekeza kule kwa wale walikokulengesha.
Ndio.
Sijui nimeeleweka vizuri.
Nimekusikia vizuri na nimekuelewa pia vile vile.
Yaani kwamba watu hupata wepesi zaidi kukusemea au kukulengesha kwenye fursa pale unapowapa sababu ya kwa nini kwamba hautaenda kuangusha ile imani ambayo wameweka kwako, lakini pia ile heshima ambayo wameweka kule wanakokupeleka.
Ndio. Okay.
Bwana, hadi mimi inabidi nikupeleke ukanisaidie bwana kuposa.
Hapo unafika pale unabadilisha gia.
Alafu tunafika kwenye kuposa pale hali wanasema nimekuja kuposa mwenyewe.
Unabadili gia gari. Ukimwangalia mtoto unaenda kumposa pale umepewa namna gani unaona, mbona hii kama inataka kunisumbua na mwezi huu wenyewe wa pili huu.
Balaa mbona hii? Mbona kama naweza nikakaa mimi hapa.
Hapa ni mwage makopa.
Hatari. Bana, hii chukue kutoka kwa Togolani Mavura juu ya kile ambacho amekiandika.
Sawa. Ndio. Ndio.
Steve Nyerere pia comedian huyu. Yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram leo aliandika, asiye na ujasiri wa kutosha kukabiliana na hatari kamwe hawezi kufanikisha chochote maishani.
Oh, yes.
Yeah. Yaani kama wewe hauko na ujasiri, yani uko ndani mwanaume sipite panya nini?
Hauna tisha tisha, wewe twende tutoke, twende tutoke, alafu mnatoka tu hivyo unakutana na kiumbe cha ajabu, unarudi ndani faster.
Unazimia mwanaume.
Bana, nimeona kile ambacho amekiandika pia Mohamed Dewji, tunamfahamu kama Mo Dewji au sio? Ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Hii jana bana ilikuwa ni nimeikuta Facebook pia. Kwa sababu mara nyingi wanaandika kupitia Twitter, anaandika pia kupitia Instagram pamoja na Facebook pia. Kwa hiyo hii nimekutana nao pale Facebook. Sasa kama wewe ulikuwa utumii Facebook unasema mimi niko Twitter tu, Mo anatumia Facebook pia vile vile. Sasa kama anatumia Facebook kule ndio utajua kwamba umuhimu wakati mwingine watu huwa tunachagua. Na huyu ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa nchini. Sasa bana ameandika anasema hivi: najisikia faraja sana kuwataja vijana wa Kitanzania watatu waliochaguliwa kama mawakili vijana wa UNICEF 2020 kwa mchango wao katika kuboresha haki za watoto kwenye jamii zao. Abigail Chamungwana, Emmanuel Msoka na Raphael Dennis wanatukumbusha wote tunaweza kuleta mabadiliko kama mtu mmoja mmoja na dunia kwa ujumla. Hongereni sana Abigail, Emmanuel na Raphael.
Wamethibitisha hawa.
Wamefanya yao, wamefanya chao, wameonesha kitu na mwisho wa siku wametambuliwa. Sasa kama una kitu na kile kitu ambacho uko nacho umekiweka, yani umekiweka ndani, alafu mwisho wa siku unasubiria watu wakuletee hiyo fursa au jambo linalofanana na kitu ulicho nacho, unaweza ukachelewa. Ikiwezekana pia unaweza ukakaa uka create issues ambazo zitaendana na kile ambacho unaweza kukifanyia kazi, alafu mwisho wa siku kuna watu wengi inawezekana wameviweka ndani vile vitu, alafu mwisho wa siku wewe ukikitoa unaona support hii hapa. Maisha yanaenda.
Ali pamoja na Swaiba, tumalize na hii kwa leo kwenye Nyaku Nyaku mitandaoni kutoka pia kwa Togolani Mvura. Yanasema kabla haujamdanganya mteja au kiongozi wako, jiandae walau na uongo wa awamu tatu mfululizo, maana uwezekano ni mkubwa kuwa utalazimika kumdanganya tena muda mfupi mbeleni kufikia uongo ulioanza nao. Hata kwenye uongo pia weka akiba, usimalize uongo wote.
Sasa wanasema uongo mpaka unataka kupitilia.
Akiba kidogo bwana.
Weka akiba ya maneno.
Sio kweli.
Kesho ipo pia, japo hatujui kama tutafika.
Uongo.
Darajani.